Na mafuta ya habati sauda yanfau simam, ikiwa mtu na mashikio yake hasikii sikii uzuri, atie ile mafuta ya habati sauda. Na mtu ikiwa na kamasi za siku zote au mwanao, mtie ile isaaf, utatia kwenye pua, itakwenda mpaka kwenye ubongo, kamasi kama ile itaondoka. Na ukatukua mafuta ya habati sauda na mafuta ya zaituni, ukatukua na pefu nyeupe, utaichemsha ile pefu nyeupe, yale mai yake na mai yake na mafuta ya habati soda na mafuta ya zaituni, ukapika pamoja, kisa itaondoka ile mai ya pefu nyeupe, itabakia nini? Mafuta. Basi ile yaidu shahwa, ile utapaka katika ule mwiko wako. Ikiwa ule mwiko umekosa nguvu, na ukisa kuipaka baada ya masaa mawili, ndo jenga nyumba.
Tumia maanake mwiko.
Mwiko utafanya kazi yake,
Na ukiwa hukukosa nguvu, umetaka mpaka kuzidisha nguvu.
utazidisha nyumba kujenga.
Tayyibu.
Warimaduhu, ukatukua sasa ile haba sauda ukaikanga ukaikanga ukaikanga, hiyo nyeusi, na ukaikanga itazidi kuwa nyeusi.
Weusi.
Basi ile ukapaka kwenye makada, kwenye basili, ikiwa na basili yako hutoka kinyama, wepaka kwa chanda hichi hichi hichi. Ukipaka hichi ni hatari, kitangia ndani. Hichi kitapaka ile hii ina khawasin, chaitwa kwa Kiarabu binswar. Utatukua hichi utapaka, na ikiwa utampa mtu akupake ni aula zaidi. Ikiwa mako watu nyumbani utakupaka, uko sahiba yako ambao kwamba uko naye pamoja atakupaka. Maana pengine ukipaka utakuwa huioni, na ukiweka kioo makuruhu. Kwa hivyo ukimpata mtu akikupaka ni tiba zaidi kuliko kuipaka,
Au kwenda kwa tabibu.
bora zaidi.
Tayyibu.
Kwa hivyo utapaka na ile ingine utakunwa, itakuwa dawa yako ya basili. Inshallah, kwa haya machache kuhusu haba sauda, yako mengi sana, lakini kulingana na darsa tumependa kueleza haya machache.
Sasa swali kidogo.
Ni machache ya mitume ya Muhammad.
Sasa swali. Hii haba sauda wakati ukichemsha asali, waweza pia ile ukachemsha pamoja?
Na nzito mbali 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 mbali. Asali chemshe yenyewe, toe povu, weke mbali, na ile pefu ichemshe maji yake ndo upike pamoja na mafuta zete na mafuta ya haba soda, itafanya kazi hiyo. Ikiwa tayari utapaka katika ule mwiko, mwiko utafanya kazi ya kujenga.
Siki.
Ya pili ni alkhili, siki. Siki tabia yake ni baridi,
Tayyib.
ni baridi yabisi, na wengi katika watu hutukua siki ni moto, lakini kila elimu ina kaida. Mathalan, kullu jam'u muannatha, katika nahao kila jamu ni muannath.
Tayyibu. Tayyib.
Na katika fani ingine kullu mauludun ala alfitra alislam, au sio? Kullu tairin yatiru bijanahaihi. Kwa hivyo kila kitu sasa, wa kullu barid wa kullu hamidhin barida, kila kikali baridi, ndimo mbaridi, mbirimbi mbaridi, ukwayo mbaridi, siki mbaridi, mfahamu, kila hamidh baridi.
Kwayu.
Hii ni kaida ya tiba, kila chalikuwa kikali mbaridi.
Baridi.
Embe hili embe likiwa kali viti ni barid, likiwa vivu ni barid rutuba.
Tayyib.
Kwa hivyo wengi wasitukue kwamba mtu akiwa na mimba usimpe siki tatoka, hakuna fikra kama hiyo.
Hiyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie, sayyidu idamukumul khilli, bwana wa zitoweo zenu alkhilli ni siki.
Sallallahu alayhi.
Fa inna fihi manafiun kathira, yana manufaa mengi. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia neema al-idama al-khil, bora wazitoweo ni siki. Na siki takatufahamu, kuna siki ya mnazi, kuna siki ya zabibu, kuna siki ya tende, kuna siku ya tufaha apple, kuna siki ya mkoma.
Tende, koma,
Zote hizi ni baridi, baridi, zote hizi ni baridi. Sasa kila kitu kina manufaa yake. Mathalan kama siki ya zabibu, hii ni mzuri kwa maradhi ya kensa. Au na maradhi ya namla. Namla ni mtu chanza chake kahulika tu, ipu si ipu mara. Sasa wewe kula siki kwa wingi, yaudu ilaiha, hurudi kile chanza chako ya zabibu.
Lakini ya zabibu.
Mathalan siki ya tufaha ni mzuri kwa kensa. Na hii ni siku yetu ni bwana, hii ni siku yetu hii ni ya nazi ni bwana sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingine atuambia, Allahumma barik al-khil, aliomba e Mola ibariki hii ni siki, fa innahu idama al-anbiya min qabli, hiki ndio kitoweo cha mitume kabla yangu mimi. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda sana siki, hata iangalie siki ina kazi gani.
Taibu.
Qala ba'dhu al-hukama, baadhi ya wanazuoni atuambia istimalu al-khilli fi waqti ayami alwabai jayidin, ukitumia siki wakati kuna maradhi katika mui ni bora. Mathalan kumeingia maradhi zipindupindu, wewe kula chakula kwa siki. Kumeingia maradhi ya mato rama, wewe kula siki. Yaani maradhi kiingia ule upepo, wewe ukitumia siki ile maradhi yatahifadhika kwa sababu umetumia siki. Siki yamfao almaida, huhifadhi ile chembe chamu. Maanake maida tuliambia kwamba hutukua mambo yote. Sasa kila siki itahifadhi ile, na pia hukimbiza ile fawaq, maanake koza moyo. Ile koza moyo huwa ni riahi iko nyingi katika chembe chamu. Siki idhhab adhimi tihali idha warima, siki hukimbiza maradhi ya wengo ikiwa wengo limefura. Wengo pia ufura, maanake wengo lina maradhi haipungui 40.
Yalla.
Sasa miongoni mwa maradhi makubwa katika wengo likipata athari, yani likipata kama kidonda kikapasua, au mtu akupiga kisu kidara katiti tu yao, au sasa ile hubadilika lile wengo likavile usi kisa huluzi, au hufura lile wengo. Umefahamu? Sasa wewe ukitumia siki henda ikatengeza lile wengo lako ikiwa limefura. Siki idha jaala ala taami, sasa siki ukijalia katika chakula chako, kana amina min kulli illa, iwe siku kama hiyo huhifadhi kila illa ambayo kwamba ya mwili wako. Yataka wewe kila ukila utumie siki. Siki yanfau nazfi dami aljarahi, siki huziwia damu katika jeraha. Ikiwa na jeraha hutoka damu sana, tia siki pekee, damu pale pale itafanya yeye itakoma. Au mtu umepigwa kisu yao jisu lile damu toka, wewe miminie siki hata kama ndro, umefahamu, damu itakoma. Siki yaktau ruafi mahma, mtu mara nyingine una tabia hutoka damu za pua zile, Waswahili hutuambia kichwa cha panya, basi pata siki unuke au itie tule, damu itafanya iye itakoma.
pachapanya.
Sasa wal iktharu min akli alkhilli, ukitumia sana ile khili yanfau alfaliji, husaidia baridi kuu.
طيب.
Walakin yadhuru llauni, hudhuru, ukitumia sana pia hudhuru uso. Utamwona mtu uso wake alikuwa mweupe, sasa ameparara kwa uso sababu hula sana siki. Na siki pia ukitumia sana sana kupita kiasi, utafanya ile nyumba idhofike kujenga. Maana zitu hataki kiasi, khairul umuri awsatuha, taka situmia sana yeo siki kesho yao siki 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 siki, mara itakuwa siki
Haisiki.
haisiki.
طيب.
Tayib.
Siki yaqta al-ishali al-muzmina, siki huondosha ikiwa mtu ana tabia ya kuhara, na umeona nyumbani kwako kijana uhara ni wewe, pata siki kikombe kunwa, itafunga choo tena mujarrab.
Tayib. Tayib.
Kwa hivyo wewe ikiwa una dhiki na daktari ni mbali, tabibu ni mbali, piga siki kiasi ya kumwona tabibu au daktari. Siki ukiwa utaipika na sukari, siki ikiwa utaipika na sukari ukatanganya na mawaridi, maua maulidi haya ukatanganya, basi tufiat al-bukhari al-muzmina, huondosha bukhari ya kuendelea. Hata mwenye presha unafahamu, ukiwa na sukari usitie, maanake athari ya mwenye sukari mtu asikuadai ni kula sukari, zingine zote kula starch nini haina neno. Athari ni kula sukari ndio kiwango uovu wake.
Uovu wake.
Lakini ukila dawa hata za kutoka Ujerumani na ile hali wewe una sukari ukapona matembe, utaihadaa nafsi yako. Siku utakapokufanya jeraha guu litakuwa leusi, utakatwa. Hakuna hili wala hili au wala lile.
Hii. Tayyibu.
Sasa ukiwa wataka badala ya kutia sukari, tia asali, tia asali na maua maulidi na siki, pika, kisa basi itafanya kazi kuondosha zile bukhari ulionazo.